Mikwaruzano ya kisiasa ikiendelea kushuhudiwa baina ya Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua aliyetimuliwa na bunge la Seneti. Rai kuu imetolewa na askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dkt.Timothy Ndambuki kuiweka taifa hili katika maombi kuhamasisha amani.
No w'o tũivoya ngwasyo na nthĩ ĩno yitũ ya Kenya onayo nĩtwaĩlĩte kũmĩvoyea. Atutethye one atunenge mũuo na syama ila twonete mithenya ya miaka 2 development niteungamite nundu yu nitwambitwe na siasa kwiloela sinema. Mundu kwenda iloela sinema ni niwosende akaimia isio.
Askofu mkuu akidokezea kuwa hizi ni siasa za mwaka 2027 lakini zina uwezo wa kuitumbukiza taifa hili katika shimo kubwa.
Yuka uyu twinaw'o w'o wa 2027 ya itu tuithi mauni nikana Ngai atutethie tuikesye kui offside twise ukosi ona sindu syitawa conflict kati wa mbai nundu uu kwi o vakuvi na kaundu wisawa kwisawa muguo.
Ni matamshi ambayo yanatokea saa chache baada ya Rigathi Gachagua kumlaumu Rais Ruto kutokana na changamoto anazopitia.
That when I was here in hospital, my brother and friend, President William Ruto, ordered for the withdrawal of my security from the hospital here. I've been here alone without a single officer looking after me.
Aidha, askofu mkuu aliongoza ufunguzi wa jengo jipya la kanisa la ABC Kakuyuni, kaunti ya Machakos, na baadaye ibada ya Jumapili.
Glory of God. ABC Kakuyuni was officially opened and dedicated by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC East, Central, Southern Africa and Finland on 20th October 2024. And I want to declare 20th October 2024 as the year of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Fredrick Wambua, Undugu TV.